Jumatatu hii katika Afya ya Jamii tutaangalia zaidi katika ulaji wa mboga za majani pamoja na matunda. Je, jamii ina mwamko gani wa kununua mboga za majani pamoja na matunda?
Wanakula matunda sana.
Ni matunda gani ambayo yananunulika zaidi hapa kwako?
Hapa ni machungwa, maembe, matikiti, parachichi na ndizi za kuiva.
Sikiliza sasa katika vyombo vya habari, madaktari wetu wanazidi sana kuwaelimisha watu kwamba tunda hili linasaidia hiki, tunda hili linasaidia hiki, tunda hili linasaidia. Kwa sisi ni wauzaji, basi tunakuwa tunajua matunda yenyewe tunayauza na tunajua kwa yana faida gani.
Lakini je, gharama za ununuaji wa matunda zikoje?
Matunda ni maneno tu ya watu propaganda, kwa sababu kuna mwingine hali yake duni, kwa anaweza kuja hapa anataka labda embe ya shilingi 500. Sasa inategemea na msimu wa maembe. Maembe sasa hivi kidogo yapo juu.
Kwa haya na mengine mengi, usikose kuangalia kipindi hiki cha Afya Jamii.
Kumbe wali mboga mboga inakuwa bei chini kabisa.
Hapo hamna nyama wala samaki.
Ni mboga tu.
Mboga tu, mboga ndogo, nyanya chungu, dagaa, maharage na mboga za majani.
Nadhani hivyo ndio vizuri kiafya.
Wengine hawapendi bila nyama hapa kwa hapatoshi hapa.
Jumatatu hii saa 1 kamili usiku hapa hapa ITV. Usikose.